Gilly Bonny Online TV.
Wachezaji kama hao, umeona bwana, kwamba hawana manini, maana kwamba watatusaidia katika kwa mwakani kwenye klabu. Kuacha kwa wachezaji wale wale wote sawa sawa.
Tuzungumzie ishu ya Adebayo. Mashabiki wa Simba wamekuwa mkimtamani Adebayo, Sizo Manzoki. Unazungumziaje kama Simba atafanikiwa kuwapata hao washambuliaji wawili Victor Adebayo pamoja na Sizo Manzoki?
Mimi nasema umeona bwana, safari hii tunataka kama alivyosema viongozi, wachezaji watuletee wachezaji wazuri na turudishe vikombe vyetu vyote vine, na katika kombe la Afrika tufike mpaka fainali na tuchukue kombe la Afrika, tuchukue Champions League ya Afrika.
Watu wanasema kama Adebayo na Manzoki tena washazeeka, Simba cheneni nao.
Ngoja waje tu. Wakishakuja sasa ndio tutajua wamezeeka, na kuna Super League hapa inaanza mwezi wa 10, tutajua wachezaji gani wazuri na wachezaji gani wachezaji wabaya, tutajua na Super League.
Majirani huko wanasema sasa mmemtaka Manzoki tokea kaenda China, sasa hivi kashakuwa mzee tena hawezi kucheza.
Yes, sasa mambo ya utaa, mambo ya Simba na Yanga ndio kawaida. Kila mtu anamwambia mwenzake unachukua mchezaji bomu. Wengine wanatangaza kwamba kocha Yanga amechukua kocha bomu. Umeona bwana? Sasa leo haya mazungumzo ya wanachama wa Simba na Yanga haya kila siku ya kutaniana hayo.
Umezungumzia, umesema viongozi waleta wachezaji kweli. Kama anavyosema Ahmed Ally, wachezaji watakuja Simba, bahari ukiweka kati pale bahari inapasuka, watu wakitua hapo umeme unakatika. Unadhani Simba mnaenda kutibu katika maeneo gani?
Mimi nasema umeona, acha ligi ianze na mashindano ya Afrika yaanze. Pale sasa pale tutajua masuala aliyozungumza Ahmed Ally kwamba safari ya wachezaji, ikiwa wachezaji tutakosa ubingwa kutakuwa kueleweki. Umeona bwana? Kabisa, thank you zitakuwa sio kwa wachezaji tu. Thank you zitakuwa mpaka kwa viongozi. Kweli nakwambieni, sisi tunataka wanachama Simba tunataka nini? Sisi tunataka ushindi na kufurahi bwana. Umeona, tutaki chochote. Lakini ikiwa tutatetea wachezaji mabomu, basi thank you itaanza mmoja baada ya mmoja viongozi. Kila kiongozi naye tunampa thank you. Umeona bwana? Na Muchachu naye bebe akizidi sana naye tunampa thank you.
Bwana, thank you too.
Wewe, bwana, sisi tunajigamba kwamba mwakani timu yetu itakuwa babu kubwa. Umeona vifaa tunaleta. Kocha Mbrazili, Yanga kocha Argentina. Sasa hapo ndio tutajua nani zaidi, Brazil zaidi ama Argentina zaidi, maana wako karibu. Wawa nchi Argentina na Brazil wako karibu. Sasa tutajua nani zaidi, mwana Kipala ama
Robertinho.
Moteno. Maana ana midadi ya kocha wetu wa Simba, anaruka ruka mwana bwana. Sasa tutajua basi kwenye dabi sasa. Pale kwenye dabi ndio itajulikana. Huku Brazil, huku Argentina. Mimi siku nakuja na bendera ya Brazil.
Sawa, Mzee Muchachu, tuwageukie majirani. Young Africans ambao walifanya mkutano wao wa kwanza, mapato na matumizi bilioni 17 na milioni 800, matumizi yakiwa ni bilioni 17 na milioni 500. Kwenye akaunti imebaki milioni 500 tu. Watu wakaanza kujaji, bwana Yanga bwana, itakuwa sio kweli bwana, hii imekuwaje tena? Mbona mapato tumeingiza hela nyingi hapa, matumizi yenyewe hayaeleweki eleweki, jezi milioni 300 wakati Simba wamempa Fred Vunjabei jezi bilioni 1. Una nini la kuzungumzia?
Hai bwana, mimi kwa kweli nasema ukweli hasa. Umeona bwana? Ukweli hasa Yanga na Simba, umeona maandalizi yanakuwa makubwa sana. Mapato yanakuwa saa ingine ni madogo. Umeona bwana, na saa ingine nao tukiingia robo finali, nusu finali, tuko na kombe la kafu huko ndio watu wanapatikana hela. Gharama zinakuwa nyingi. Sasa mimi siwezi kuzungumza masuala haya. Masuala haya ya viongozi, umeona, na watu wapo, watu wa mahesabu, maakaunti ndio wanajua mapato na zinazoingia na zinazotoka. Umeona bwana, lakini mtu unaweza kuona mchezo unajaa, saa ingine basi Simba na Yanga hela zinapatikana ni chache, nyingi zinakwenda kwenye makato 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 makato. Sasa pale huwezi kusema kwamba umeona bwana, hawa wametoa, hata Simba wanatoa idadi yao, mapato wanaingiza na wanatoa, na Yanga hivyo hivyo. Sasa mambo haya masuala ya klabu tena.
Yanga ndo timu ambayo wanasema wameuza jezi nyingi kuliko timu yoyote kwa namna walivyofanya vizuri, lakini ndio timu ambayo imeenda kuingiza jezi milioni 300. Wameshindwa hata na Simba ambao wameingiza jezi kwa mwaka bilioni 1. Watu wanaona jamani, sisi tunazidiwaje na Simba sasa wakati sisi tumecheza mpaka fainali?
Sasa rafiki yangu, mimi siwezi tena kuingilia mambo hayo. Kusema umeona bwana kwamba Simba nao wako watu wengi, Simba wanachama Simba wengi na Yanga nao wanachama wengi. Umeona sasa wao ukiwa jezi zimeingiza wanapodai wao zimeingiza hela nyingi, umeonyesha kwamba hela mauzo madogo. Umeona bwana, haya masuala mimi sana siwezi kuingilia kabisa.
Tuzungumzie rafiki yako Bernard Morrison, naye amepewa thank you Jangwani kule. Watu wakaanza anaenda wapi tena Bernard, kote kasharibu. Kuna wengine wanasema anaenda Azam, wengine ulipokeaje thank you ya Bernard Morrison?
Mimi nimepokea vizuri sana kwamba yule mchezaji sio mbaya, mchezaji mzuri, lakini vile visa vyake ndio vinamfanya kwamba vilabu hivi sasa wamwache. Simba mwache, Yanga mwache, na atapokwenda klabu yote hapa Tanzania atafanya vituko hivyo hivyo. Umeona bwana, mimi naona bora arudi Ghana.
Lakini analilia anataka uraia wa Tanzania.
Arudi Ghana akamalizie mpira wake.
Kisinda wakati anarudishwa hapo tukasema anakuja tena kumkimbiza Onyango nini maneno mengi, naye thank you.
Ya mimi simkwambia ni mchezaji. Siku nyingi nimekwambia yule mchezaji ni mbio za marathon. Yeye anakimbia tu, anakimbia tu. Na yeye naye kapigwa thank you.
Mzee Muchachu, tumzungumzie kocha Angel Guei Gamondi ambaye ametambulishwa rasmi Yanga akiwa na kipara mwa Argentina huyu. Yanga kelele zimeanza huko, wamemleta kocha aliyemfundisha Lionel Messi. Kocha wenyewe anakuambia alimfundisha Di Maria, kocha alitoka kwenye ardhi timu iliyochukua kombe la dunia. Una nini la kuambia wananchi ambao wanaanza huko mitaani kutamba?
Hiyo sio sababu. Wanaweza kutamba we, lakini siku za siku pale kwa Mkapa ndo tutajua uzuri wake yule kocha. Mwana uzuri wake, CV zake ziko vipi? Mwana bwana, pale ndo tutajua sasa. Mwana atachukua muda kuitengeneza tena timu ya Yanga, kwa sababu aliondoka kachukua muda kuitengeneza ile timu. Umeona bwana, na yeye kaondoka na CV zake, akaona nikiongeza mkataba hapa linaweza mwakani hapa bomu likapasuka, CV zangu zika sio nzuri. Ndio maana akaamua yule bwana kuondoka.
Amefundisha Wydad lakini alifukuzwa. Kafundisha South Africa Mamelodi Sundowns kafukuzwa. Kafundisha FC Platinum kafukuzwa. Kafundisha Esperance de Tunisia kafukuzwa. Kafundisha Belouizdad kafukuzwa. Timu ya mwisho ni Etihad amefundisha pia amefukuzwa. Watu wanasema mbona kocha yeye kila anapokwenda tu amefukuzwa. Na mafanikio yake makubwa ni kuchukua kombe la South Africa akiwa na Mamelodi, lakini pia kuifikisha Wydad nusu finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Mimi nimeona kwenye YouTube jana, sio juzi, kwa kama imetengenezwa ile, naona mzee Mpili anasema tumepigwa kocha, tumepigwa. Sasa sijui yule mzee Mpilipili kazungumza yeye ama watu wametengeneza ile nini video, mimi sina sijui, lakini sidhani tumpe muda. Mwana bwana, unapofikiria wewe Yanga utampa muda mkubwa yule kocha, mpa muda miaka mingapi?
Miwili, miaka miwili.
Miwili. Hiyo sio sababu. Miaka miwili hata kama akifanya vibaya begi lake nalikuta airport.
Sasa nyinyi Simba huko mmejipanga. Yanga nao wamemleta kocha, nao wanataka achukue tena kombe, na nyinyi mnataka mchukue kombe. Huoni kocha anaenda kuingia kwenye pressure?
Yanga sahau kabisa mwaka huu 2023 2024 wasahau, mimi nakwambia kabisa, wasahau kabisa. Umeona bwana kwamba Yanga kuchukua ubingwa tena mara tatu, wasahau. Labda mimi sio Muchachu.
Kwa nini wasahau?
Mimi nakwambia labda mimi sio Muchachu. Hivyo vifaa tunaleta safari hii. Umeona bwana, wala sina wasiwasi wote. Ubingwa sina rudisha vikombe vyote vile. Tunaanza kwanza ngao ya hisani, tunakuja Mapinduzi. Mwana bwana, tunakuja klabu bingwa ya nini ya ligi yetu hapa nyumbani. Mwana FA vile vile tutachukua, na kombe la Afrika safari tunaonyesha maajabu. Sisi hatutoki mwanzo bwana. Tunakwenda mpaka robo finali, mpaka nusu finali, mpaka finali mwaka huu.
Bajeti Yanga wameongeza bilioni 17, wamefika fainali ya shirikisho. Wanasema msimu unaokuja ni bilioni 20.
Wache, lakini mimi nakwambia, nafikiri Mo mwenyewe ananisikia, atanisikia kwenye mitandao. Mo, oho, mimi shazungumza. Mwana wachezaji, nimeona wachezaji wengine kutoka Kameruni, wengine kutoka Liberia, si wengine kutoka wapi. Mimi nasema safari hii Simba siara. Unaona nyuklia lozama ile kwenye bahari, ndio safari Simba laita nyuklia kama ile.
Rafiki yako bwana wajina mshikaji wako Fiston Mayele, kila akiulizwa unasalia Yanga anatoa jibu alieleweki, unabaki Yanga anatoa jibu alieleweki. Kuna wengine anaondoka, kuna wengine anabaki, kuna wengine nini. Unadhani Mayele akisalia Yanga atakuwa yuko sawa, na hata kama akiondoka pia atakuwa yuko sawa?
Maslahi. Wao yeye mwenyewe maslahi, akiona maslahi kwa Yanga mazuri abaki Yanga. Akiona maslahi si mazuri atafute klabu nyingine na maslahi mazuri ende. Na asitegemee miaka miwili mwana bwana kafomu miaka miwili, huwezi kujua mwaka huu tunakwenda nao kiwango chake kikaanguka, market ikaanguka, umeona bwana. Ndio maana panapokuwa nje akiona mchezaji kama hivi mwana haraka wanamuuza. Mwana akawai, wanakuja watu wanakaa benchi la Yanga, mpunga mzuri wanamuuza. Wanajua kwa popote kwamba mwakani hawezi kufahamu. Umeona?
Lakini mwenyewe Fiston Mayele na Yanga anasema kwamba wao ndo wamemtengeneza Mayele kuwa bora. Kwa hiyo na wao wanahitaji mwakani kama alivyosema rais wao, wanataka kufanya balaa kubwa mwakani. Kwa hiyo watazuia wachezaji wao wote.
Nasema tuombe uhai. Mwana mwaka kwanza ni mkubwa, tuombe uhai mwana bwana, kwamba tuangalie mwana, kila mtu anajigamba. Simba sisi tunajigamba na wao wanajigamba. Sasa zaidi itaonekana mwakani
Uwamba tunaoneshana pale. Tunaanza kwenye ngao.
kabisa pale. Sasa ndio tutajulikana na mwana halafu na kwenda Simba Day ndio tutajua wachezaji gani na wachezaji gani tulioletewa kama mabomu mwana bwana, kama mafataki, tutajua siku hiyo.
Tunaliona samba la Kibrazili, tunaliona na pira la Kiargentina.
Argentina na wale nyimbo yao vile vile wanaimba ilipochukua kombe la dunia, muchacho muchacho, wanaimba wale wa Argentina. Tutaona siku hiyo.
Na huko wananchi wana nyimbo yao inaitwa Kivumbi na Jasho.
Kibumbi na jamu sasa wachie na hiyo muchacho muchacho.
Bwana Mzee Muchachu ambaye neno moja mashabiki wa Tanzania, lakini pia mashabiki wanaopenda mpira, lakini pia chama lako Simba Sports. Watu bado wana roho ziko juu juu.
Mimi naambia wanachama Simba na wapenzi wa Simba, wala miaka miwili tumeumia, lakini mwaka tatu nasema kabisa mwana waje na mabiliani na mapilau kule uwanja wa Mkapa, tunakuwa burudani. Mwana mimi mwenyewe nitakuwepo.
Muchachu amemaliza hivyo. Muchachu baba lao, tumepiga na story, umesikia vingi kutoka kwake, lakini pia kubwa zaidi amezungumza kuhusiana na klabu yake ya Simba. Mwakani ametuahidi insha Allah, panapo hai na majaliwa yake Mwenyezi Mungu, Simba Sports Club itachukua ubingwa. Yanga wasahau mara mbili inatosha, si ndio Mzee Muchachu?
Inatosha sana. Sio kama sisi tunachukua miaka minne. Wao hawawezi wao. Kuchukua tena miaka miwili na mingine. Wasahau. Mungu akitujalia mwakani na sisi tunanyanyua.
Ikikosekana thank you zitaanza kwa viongozi na watu wengine. Mimi naitwa Ali, tuseme asante kwa time yako, tukutane wakati mwingine.